Kulingana na mahitaji ya kila mkoa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdul Hafar Idrisa Juma, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha umeshagawika sasa, tumeshazidi nusu. Je, hiyo hatua ya manunuzi itaisha lini? Maana kiza kimezidi katika baadhi ya barabara.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, labda tu nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba kulikuwa na changamoto kubwa kwamba taa zilikuwa nyingi zinatofautiana na hazina standard. Kwa hiyo tumeamua kununua kwa pamoja hizo taa ili taa hizo ziwe zenye ubora na unaolingana katika nchi yote. Ndio maana huo mchakato umechukua muda mrefu, lakini mhakikishie kwamba tunaongea huu ni mwezi wa kwanza na tunaweka kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu tutakuwa tumerudishia taa zote ambazo zina uharibifu kwa namna yoyote, ama zimegongwa ama zimeharibika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jonas Mbunda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba je, ni lini serikali itatoa fedha kwa ajili ya kufunga barabara katika mji wa Mbinga?
Kufunga barabara, kufunga taa.
Kufunga taa katika mji wa Mbinga.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema katika jibu la msingi, tumepata mahitaji ya mikoa yote na miji yote ambayo haina taa, na ndio maana tumenunua taa kwa pamoja, nikiamini ni pamoja na mji wa Mbinga ambao nao utanufaika kupewa taa hizo kama mji wa Mbinga una mahitaji ya hizo taa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Christine Mzava, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itamalizia kufunga taa katika mji wa Tinde hasa kutoka njia panda kwenda Kahama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mahitaji ya taa yanaletwa na mkoa na meneja wa mkoa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tumepata orodha ya mahitaji ya taa zote za barabarani. Kwa hiyo nina hakika na mji wa Tinde utakuwa ni mji mmojawapo ambao tutapata hiyo na tutakuja kukamilisha kufunga hizo taa ambazo bado. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Nini mpango wa serikali kukarabati taa zilizoharibika za barabarani katika barabara za TANROADS wilaya ya Kilwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hata katika jibu langu la msingi nimesema taa zote ambazo zimeharibika, zimegongwa ama hazifanyi kazi zimeshaainishwa, na ndio maana tumenunua kwa pamoja ili ziende zikafungwe, ikiwepo na mji wa Mheshimiwa mbunge wa Kilwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na hayo majibu yako, naona wabunge bado wamesimama. Mheshimiwa Mhata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Ni lini mkandarasi anayeweka taa katika wilaya ya Nanyumbu atalipwa fedha zake ili kazi iendelee?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba tu nilichukua hilo la Mheshimiwa mbunge nijue changamoto ni nini, kwa sababu tunachojibu hapa Mheshimiwa Spika hasa ni taa ambazo zimeharibika ama zimegongwa. Kwa hiyo masuala ya malipo nitaomba baada ya hapa niweze kuongea na Mheshimiwa mbunge ili nimpe jibu sahihi kitu gani kimekwamisha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Francis Mtiga, swali la nyongeza.
Mji mdogo wa Iguguno una kipande cha kilomita 1 tu ya lami, lakini hauna taa. Ni lini angalau mtatufariji tu kwa taa? Maanake barabara yote hiyo ni ya vumbi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tumesema mara kadhaa kwamba miji yote mikubwa na miji ambayo inakuwa itawekewa taa. Nina hakika hata mji wa Iguguno ambao unakuwa utakuwa upo kwenye huo mpango, na hasa kama Mheshimiwa mbunge alifikisha ama meneja wa mkoa atakuwa ameleta maombi, kwa sababu tumekusanya maombi yote ya miji ambayo inakuwa ili iweze kuwekewa taa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, kuna mpango gani wa kujenga barabara kwa zege sehemu korofi ili kuepuka matengenezo ya mara kwa mara na upotevu wa fedha? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri.
Serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuboresha sehemu korofi katika barabara kama vile milima mikali, mbuga na sehemu zenye udongo wa mfinyanzi. Hatua hizo ni pamoja na ujenzi kwa kutumia zege, ujenzi kwa kutumia mawe na kadhalika, pamoja na kuzingatia mahitaji, lakini pia uamuzi wa ujenzi wa aina gani utatumika kuzingatia gharama za upatikanaji wa mali ghafi za ujenzi zinazopatikana kwa urahisi katika eneo husika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, namshukuru waziri kwa majibu yake. Upatikanaji wa mahitaji malighafi kama alivyosema. Sasa kwa kuwa vifaa vya kujenga barabara kwa zege hupatikana hapa Tanzania, tofauti na lami ambayo huagizwa kutoka nje. Sasa serikali haioni iko haja kwamba zitaokolewa fedha nyingi na hivyo kuongeza barabara nyingi zaidi kujengwa badala ya kuendelea na kutumia lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba yako malighafi ambayo inapatikana Tanzania, lakini nataka tu nimkumbushe Mheshimiwa mbunge Dokta kwamba tunapoongelea zege si vifaa vyote vinapatikana hapa ndani. Vinavyopatikana ndani hapa ni mawe, lakini cement pamoja na nondo ni vitu ambavyo lazima uvitumie kwenye ujenzi wa barabara ya zege, na zege ina gharama kubwa zaidi kuliko aina ya lami. Ndio maana tuna barabara chache sana tulizojenga kwa zege na gharama yake inaweza kuwa zaidi ya mara 2.5 kuliko barabara ya kawaida ya lami ukijenga kwa zege. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, cement na nondo si zinapatikana hapa nchini?
Mheshimiwa Spika, zinapatikana hapa lakini gharama yake unapojenga barabara manake ni kama unajenga msingi wa nyumba, na ndio maana tuna barabara kwa mfano ile inayoenda Ludewa, wakati huku unaweza ukajenga kilomita 1 pengine bilioni 1.5 kwa kilomita, ile inakwenda si chini ya bilioni 3 kwa kilomita 1 kwa sababu ya ujenzi wake unavyokuwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Hiyo sehemu ya gharama imeeleweka. Mwanzoni pale wakati ukianza kujibu umesema kuna vitu vinapatikana nchini, halafu sasa ndo nikawa najiuliza simenti na nondo havipatikani hapa.
Aha.
Kwa hiyo umeeleweka kwamba vinapatikana hapa lakini ni ghali kujengea barabara. Hiyo imeeleweka.
Ndio Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tumaini Magesa, swali la nyongeza kwa kifupi.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara kwa lami kutoka Mpomvu kwenda Kakora na kutoka Katoro kwenda Ushirombo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimwombe Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Magesa, mbunge wa Busanda. Kwenye majibu yangu Mheshimiwa Spika yalikuwa nazungumzia maeneo korofi ambayo yanahitaji ujenzi wa zege. Nimwombe Mheshimiwa mbunge ili nimjibu vizuri kwa uhakika, labda baada ya hapa niweze kujua hiyo barabara ambayo anaiongelea kwa ujenzi wa kipande cha lami, tuongee naye nijue tuko hatua gani, sababu tayari ipo kwenye mpango wa ujenzi, nijue tuko kwenye hatua gani ili niweze kumpa jibu linaloeleweka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mansur, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tuna barabara ya kutoka Ungumara Ngudu kuelekea Magu kilomita 71. Mkandarasi yuko amepewa mkataba wa kujenga barabara ya kilomita 10. Ana mwaka mzima anasubiri fedha ili aanze kujenga barabara. Naomba kujua serikali itatoa pesa lini ili mkandarasi aanze kujenga barabara. Asante.
Sawa, Mheshimiwa mbunge, hilo lije kama la msingi kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri amejiandaa kujibu maswali yanayohusu barabara ya zege sehemu korofi. Mheshimiwa Dr. Kimei, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itafanya ukarabati mkubwa kwenye barabara kuu ya Chalinze, Segera, Korogwe, Mombo, Same, Himo?
Maeneo korofi, Mheshimiwa.
Barabara hiyo inahitaji ukarabati mkubwa, sio maeneo mengi ni korofi, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwanza hiyo barabara aliyotaja Mheshimiwa Spika ni barabara ya zamani ambayo pia ni barabara ambayo ni nyembamba sana, na tulichofanya sasa hivi Mheshimiwa Spika, tumeshafanya usanifu wa barabara yote ambayo itakuwa ni kuifanyia ukarabati mkubwa kama kuijenga upya kwa sababu ya hali yake na vile ambavyo ni nyembamba, inatakiwa ukarabati mkubwa, wala sio kujenga eneo korofi, ni kama barabara yote inatakiwa ikarabatiwe. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya, anauliza je, ni lini wizi wa mifugo utadhibitiwa wilayani Rorya? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani.
Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi lina wajibu wa kudhibiti wizi wa mifugo katika wilaya ya Rorya. Jitihada zinazofanywa na Jeshi la Polisi ni pamoja na kutoa elimu juu ya ulinzi jirani, kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi na mazizi salama, kuimarisha kikosi cha kupambana na wizi wa mifugo kwa kuongeza askari na vitendea kazi, kufanya mikutano ya ujirani mwema na polisi wa wilaya Nyatike ya nchini Kenya juu ya udhibiti wa makosa yanayovuka mipaka, na jitihada zote hizi ni endelevu na zimepunguza kwa kiasi kikubwa wizi wa mifugo. Aidha, takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwezi Disemba 2023 na Januari 2024 kumeripotiwa matukio 26, na kipindi kama hicho mwezi Disemba 2024 na mwezi Januari 2025 kumeripotiwa matukio 9, sawa na upungufu wa matukio 17. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na jitihada hizi zinazofanywa na Jeshi la Polisi la kudhibiti wizi wa mifugo, lakini bado wizi huu upo na unawaathiri kwa kiasi kikubwa sana wananchi kiuchumi. Nataka nijue kama serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kuja na njia mbadala badala ya hizi zilizozoeleka ili kuweza kudhibiti wizi wa mifugo, kwa sababu imechukua zaidi ya miaka 20 sasa kwenye eneo lile. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa changamoto kubwa ni pamoja na ukosefu wa vitendea kazi hasa magari ya doria, je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kupeleka magari hasa kwa vituo vyote vitatu kwa maana Kinesi, Utegi na Shirati ili kuendelea kudhibiti wizi wa mifugo kwenye eneo lile?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwa jibu la msingi, kwa sasa njia ambayo tungependekeza kwa Mheshimiwa Spika ni kuimarisha ulinzi shirikishi, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kuhusu swala zima la wizi wa mifugo katika eneo hili la Rorya. Lakini kwa swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu vitendea kazi, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, Jeshi la Polisi limeagiza magari ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaimarisha ulinzi na usalama maeneo mbalimbali ikiwepo na wilaya ya Rorya. Asante sana.
Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nitaka kujua ni vipi serikali imejipanga pia kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji katika nchi yetu, hasa ukizingatia sisi Iringa mjini ni wahanga.
Mheshimiwa Msambatavangu, hebu rejea swali lako.
Mheshimiwa Spika, anasema serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji, kwa kuwa sisi Iringa tumeshapoteza vijana wetu wawili, Banes Nyato na kijana mmoja anaitwa Ali, kwa kutekwa. Sasa serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu?
Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, leta kama swali la msingi ili serikali iweze kujibu kikamilifu. Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itaondoa usumbufu wa kupata vibali na gharama pale raia wa Tanzania wanapolazimika kushiriki shughuli za kijamii nchini Zambia? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ndani ya nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imefunga mifumo ya kielektroniki katika ngazi za mikoa na wilaya ili kurahisisha upatikanaji wa hati za safari na hati za dharura za safari kwa lengo la kuondolea usumbufu raia wa Tanzania pale wanapohitaji hati hizo kwa ajili ya kushiriki shughuli za kijamii katika nchi jirani. Kwa raia wananchi wanaoishi ndani ya eneo lisilozidi kilomita 10 kutoka mpaka wa nchi yetu na nchi jirani, na wananchi wanapokuwa na shughuli za dharura kama vile misiba na magonjwa, hupatiwa ruhusa maalum kuwawezesha kwenda umbali usiozidi kilomita 10 ili waweze kushiriki shughuli hizo. Aidha, kwa wale wanaoenda nchi jirani kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, wanapaswa kufuata sheria na taratibu za nchi husika katika kulipia vibali vinavyoendana na shughuli wanazoenda kufanya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali madogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaenda kushiriki shughuli za kijamii, kutozwa kibali shilingi 20,000 ni gharama kubwa sana. Je, serikali itakuwa tayari kupunguza tozo hizo ili walau 5,000 au 2,000 ikiwezekana? Lakini la pili, nashukuru serikali wamefunga vifaa vya kielektroniki. Nataka kujua katika wilaya ambazo zimenufaika na wilaya ya Kalambo ni miongoni mwao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Kandege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tozo hizi za shilingi 20,000 zipo kwa mujibu wa sheria. Pale ambapo tutaona kuna haja ya kupunguza, basi serikali italifanyia kazi mapendekezo ya Mheshimiwa mbunge. Lakini jambo la pili, nadhani amepongeza serikali kwa kweli mifumo ya kielektroniki ambako wilaya ya Kalambo pia imenufaika. Asante sana.
Mheshimiwa Kakoso, swali la nyongeza.
Serikali ilitoa vibali vya kuwaingiza. Serikali ilitoa uraia wa makazi ya Mishamo, Ulyankulu na Katumba. Utaratibu uliopo kwa sasa wanaingia na kutoka kwa vibali. Je, ni lini serikali itatoa vizuizi na mageti yaliyopo kwenye makazi ya Mishamo?
Mheshimiwa Kakoso, swali lako kwa ninavyomwona Mheshimiwa Naibu Waziri hapa ni kama swali limetoka nje kidogo na linahitaji kuwa amefanyia kazi hilo eneo mahususi, yaani sio swali la jumla na ni la nyongeza. Hilo la vibali lazima akafuatilie. Mheshimiwa Naibu Waziri, utampatia Mheshimiwa mbunge majibu mahususi kwa hilo eneo analolisemea wananchi kuingia na kutoka kwa vibali. Mheshimiwa Maida Hamadi Abdallah, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa. Naona mmesimama wawili sasa, nani mwenye majibu?
Mie ndo nilopata kibali kwa Maida.
Nani mwenye majibu?
Mheshimiwa Spika, mie nilipewa kibali.
Wewe ndio una majibu. Haya, Mheshimiwa Asha Abdullah Juma kwa niaba ya Mheshimiwa Maida Hamadi Abdallah.
Je, ni lini serikali itawalipa madai ya muda mrefu askari polisi waliomaliza muda wao?
Namba 8 ilipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kulipa madai ya askari polisi wanaomaliza muda wao wa kazi baada ya kustaafu na jumla ya fedha shilingi bilioni 67 milioni 121 11,726 inadaiwa. Mpaka sasa madai yaliyohakikiwa na kuwasilishwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya malipo ni shilingi bilioni 75 milioni 214 laki 744 na shilingi 5 na senti 10. Kwa sasa madai yanayoendelea kuhakikiwa ni ya mwaka wa fedha 23/24 na kiasi cha fedha shilingi bilioni 21 milioni 195 laki 267 695 na senti 16 zinadaiwa. Pindi uhakiki ukikamilika, madai yote yatawasilishwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya malipo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mwanana ya suala hili. Tumekuwa tunahimiza sana matumizi ya IT, mfumo wa kidijitali kwa watumishi wote. Je, ni kwa nini zisiwekwe ripoti vizuri, mfumo huu ukarekodi mambo yote ambayo mahitaji yanatakiwa kulipwa, askari mstaafu, mafao yake, kila kitu chake, ile siku ya mwisho anapomaliza kazi, badili ya kumtaka athibitishe alianza lini askari, alipandishwa cheo lini na alikopa kitu gani. Huu ni usumbufu. Je, swala la pili, serikali inatambua kwamba askari hawa wanahitaji zaidi mafao hayo kuliko siku nyingine yoyote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Asha Juma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi kwa sasa lipo katika maboresho makubwa sana ya kuweka mfumo wa kielektroniki kuhakikisha kwamba taarifa zote za askari zinaingia kwenye mfumo ili kuepuka usumbufu wakati wanapomaliza muda wao wa kazi na kupata madai yao kwa muda. Asante sana.
Mheshimiwa Eid Kasim Idi, mbunge wa Msalala, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa makao makuu ya polisi katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya Msalala ina kituo cha polisi daraja B ambacho kinakidhi mahitaji ya kutoa huduma ya polisi kwa wananchi wa Msalala. Kituo hiki kipo eneo la Bugarama na kina miundombinu yote ya msingi ikiwemo ofisi za mkuu wa polisi wa wilaya OCD, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya OCCID, mkuu wa kituo OCS, ofisi ya makosa ya usalama barabarani pamoja na ofisi ya dawati la kushughulikia ukatili wa kijinsia. Kituo hiki kitatumika kama makao makuu ya polisi katika halmashauri ya wilaya ya Kahama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Idi Kasimu naomba nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Swali langu, serikali iliahidi kujenga nyumba za watumishi katika wilaya Hai wa jeshi la polisi pamoja na viongozi. Je, ni lini serikali itaanza kujenga nyumba hizi za watumishi? Lakini swali la pili, kwa kuwa mmesema pale Msalala ni makao makuu sasa, je, hamuoni ipo haja ya kujenga nyumba za watumishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna upungufu wa nyumba za watumishi katika maeneo mbalimbali ikiwepo wilaya Hai na wilaya pia ya Msalala kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa Spika, nyumba hii tunajenga awamu kwa awamu. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge jinsi ya upatikanaji wa fedha, tutatenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wetu wa askari katika maeneo ya Hai pamoja na Msalala. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa Mbarali, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo anauliza, je, ni lini serikali itafanya kazi zoezi la anwani za makazi katika baadhi ya maeneo ya Rujewa, Imalilo, Songwe na Mwatenga ambayo bado hayajafanyika? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kwamba utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ulifanyika Februari hadi Mei 2022 kwa njia ya operesheni. Hatua hii ilikuwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa tarehe 8 Februari 2022. Kupitia operesheni ya anwani za makazi, mfumo wa anwani za makazi ulitekelezwa nchi nzima. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mfumo za anwani za makazi ni endelevu kwa sababu ya mabadiliko ya makazi, wakazi na huduma. Ili kuweka mazingira endelevu ya utekelezaji, kila mkoa na halmashauri ina mratibu ama